Habari za muda huu wapenzi watazamaji wetu wa Jikubali TV. Tunakutana tena siku hii ya leo, wiki inayofuata, kuangalia simulizi zetu pambe kabisa za Hidden Story. Story ambazo zimejificha katika ulimwengu tuliokuwa nao. Hebu kutana nami basi, msomaji wako pambe kabisa, MC Malikia wa Mipasho, nikupe mipasho hiyo. Mipasho pambe kabisa, mipasho mizuri, mipasho inayonoga. Hii ni siri gani iliyojificha? Kutana na huyu bwana aliyempenda mke kupitiliza. Alichokutana nacho ni kitu kizito. Tunaendelea. Wewe usiangalia namba 1, basi naomba haraka sana bonyeza namba 1 kwanza. Angalia afu angalie namba 2. Utaupata utamu wake, utaupata uendelezo wake. Sasa tunaendelea. Tumeacha Bwana Jafari anaondoka. Unajua Bwana Jafari alienda wapi? Mimi na wewe hatujui. Bwana Jafari kwa mara ya kwanza anarudi kwa mkewe Binuru. Binuru alimpokea mwanamke mwenye heshima, mwanamke aliyefunzwa akafundika, mwanamke manyakanga hajaacha kumdhalau, mwanamke aliyefundwa kitchen mada na sio kitchen party, watu wakacheza uchi. Mwanamke ametulia, alimpokea mume wake kwa heshima na kumpigia magoti na kumwambia karibu mume wangu, karibu nyumbani kwako, takriban mume wangu nimekumisi, Umeondoka ndani ya miezi 7, nimekumisiji mume wangu. Mwanamume alifurahi sana, alienda chumbani na mkewe, watoto wakiwa wanashangilia baba. Baba alijisikia raha sana. Walipika chakula kwa siku ile kizuri, walikula na kufurahi. Unajua alichokiwaza Bwana Jafari? Alipiga simu moja tu, simu hii moja tu kwa mwanae Neila. Neila mwanangu, naona sasa ni wiki 2 takribani mwanangu hujaniona hapo nyumbani. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba tukutane sehemu fulani na maongezi na wewe Neila. Neila alitoka, alienda mpaka alipo baba yake na walikutana. Baba alimwambia mtoto wake, mwanangu Neila, nasikitika kukuambia maneno haya kwa sababu nilikuwa sitaki kumwambia mtu wowote yule, lakini nimeona nikwambie wewe mtoto wangu. Mama yako amenifanyia kitu kibaya sana Neila. Mama yako ameamua kujaribu kuniua. Neila alishtuka. Unasemaje baba? Unamaanisha mama alitaka kukuua? Ndiyo mwanangu, lakini hili mimi ni kosa langu mwanangu, kwa sababu nilimpenda sana mama yako kupitiliza. Nilimwamini kwa kila kitu, na mama yako nimemkabidhi hadi kampuni, kwa sababu nilimpenda sana mama yako kupitiliza. Nilimwamini kwa kila kitu, na mama yako nimemkabidhi hadi kampuni, lakini alichokuja kunifanyia huwezi amini mwanangu. Alikuwa ananiwekea simenti kwenye chakula ili nipate kufa taratibu. Neila alishtuka sana. Baba, kwa hiyo mama ndo amefanya vitu vyote hivyo? Hapana baba, tulikuwa tuna maisha magumu. Mama mpaka aende kudanga ndipo nipate chakula changu. Na muda mwingine alikuwa ananiambia ukiweza, kama unasikia njaa katafute bwana. Leo baba, mimi nimesoma nasari, sasa hivi naelekea kwenda chuo, mama anaamua kukuua baba. Haiwezekani, haiwezekani kabisa baba. Siko vizuri kabisa na mama kuanzia leo. Simpendi, simpendi baba.
Baba alinyanyuka na kumshika mwanae bega akimwambia, Neila, we bado ni mtoto mdogo sana, huwezi kuchukua mazito na kuyaweka kwenye nafsi yako. Sasa hivi unachotakiwa uangalie wewe ni masomo yako, yatakusaidia vipi katika maisha yako. Usiangalie tena lilokuwepo mbele yetu, ila nimekuita tu kukutahadharisha, na usisubutu kufanya chochote kile kwa mama yako. Yule atabaki kuwa mama yako tu. Amina ndio amekuzaa wewe Neila, hakuna mwingine. Na kuomba mwanangu, shusha pumzi, kunywa maji, relax mwanangu, alafu mambo mengine yaendelee. Najua mimi nitakachokifanya, wala usijali mwanangu. Kuna mchezo nitaucheza, naongea mimi na wewe mwanangu. Akamshika mwanae sikio na kumnong'oneza, najua unatamani ujue hilo neno eh? Najua unatamani hilo neno ulijua. Unajua alimwambia nini eh? Unajua alimwambia nini? Kaa tayari tuendeleze tunapoenda.